Nafahamu na kutambua kuwa umekuwa ukijiuliza maswali mbalimbali juu ya hili neno Hublot linalopatikana katika kibao cha kubadilisha wachezaji ama kuonesha muda wa nyongeza katika mchezo wa mpira wa miguu, hasa katika mashindano ya UEFA na kombe la dunia. Kwa kuyajua mengi juu ya neno hili, ungana nami mwandishi wako Yonapo mwanzo na mwisho wa makala hii. Hublot ni kampuni ya kutengeneza saa za kifahari iliyoanzishwa mnamo mwaka 1980 huko Nyon ya nchini Uswisi. Mwanzilishi wa kampuni hiyo ni Carl Clock. Jina la Hublot imetokana na lugha ya Kifaransa yenye maana ya dirisha la meli. Katika kuikuza na kuitangaza kampuni hiyo, ilifikia maamuzi ya kuwa mmoja wa wadhamini wa kombe la UEFA Euro mnamo mwaka 2008, ambapo kampuni hiyo ilitoa kibao chenye muundo wa saa ambacho hutumika kuonesha namba ya jezi za wachezaji wakati wa kubadilisha wachezaji, lakini hutumika kuonesha muda wa nyongeza na huwa kimeandikwa neno Hublot. Kampuni ya Hublot ilienda mbali zaidi na kufikia makubaliano na FIFA ili kibao hicho kiweze kutumika katika mashindano ya kombe la dunia, ambapo kwa mara ya kwanza zaidi kilitumika katika mashindano ya kombe la dunia la mwaka 2010 lilofanyika nchini Afrika Kusini. Mbali na hapo, kampuni ya Hublot imedhamini vilabu mbalimbali vya mpira kama vile Paris Saint-Germain ya nchini Ufaransa na Juventus ya nchini Italia na Chelsea ya nchini Uingereza. Huku ukiachana mpira wa miguu, Hublot imedhamini mashindano ya magari ya Formula 1, Ferrari na Mercedes AMG pamoja na ligi ya mpira kapu nchini USA, NBA. Ni matumaini yangu kuwa utakuwa umeelimika na utakuwa umejifunza, lakini pia umeburudika juu ya hili swala la kufahamu kwa nini neno Hublot inaandikwa katika hicho kibao. Usisahau kufollow, kusubscribe, kucomment na kushare katika mtandao wa YouTube, andika Ayope MC kupata taarifa zaidi.